Kitabu cha Mhubiri sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza. Mhubiri 12 kuanzia mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema, mimi sina furaha katika hiyo. Kabla jua na nuru na mwezi na nyota havijatiwa giza, kabla ya kurudi mawingu baada ya mvua, siku ile walinzi wa nyumba watakapotetema, hapo wenye nguvu watakapojiinamisha, na wasagao kukoma, kwa kuwa ni haba, na hao wachunguliao madirishani kutiwa giza, na milango kufungwa katika njia kuu. Sauti ya kinu itakapokuwa ni ndogo, na mtu kustuka kwa sauti ya ndege, nao binti za kuimba watapunguzwa. Hilo ndilo neno la Mungu jioni ya leo. Tuombe. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Roho Mtakatifu, ninakualika mahali hapa ukaongee nasi siku ya leo. Aliye Bwana Mwokozi wetu, na wote tuseme amen. Mwandishi wa kitabu hiki cha Mhubiri ni Sulemani, ambaye katika maisha yake aliandika vitabu vitatu. Aliandika kitabu kile cha Mithali, akaandika Wimbo Ulio Bora na Mhubiri. Na wasomi wa Biblia wanasema ya kwamba Sulemani aliandika kitabu cha Wimbo Ulio Bora akiwa kijana, alafu Mithali aliandika akiwa umri wa katikati hapo, na kitabu hiki cha Mhubiri aliandika akiwa amechoka, ameshakula chumvi nyingi. Sasa huyu Sulemani huyu, kama kuna watu ambao walikula maisha ni Sulemani. Anasema maisha bila Mungu hayana maana. Life apart from God is meaningless. Yaani maisha bila Mungu ni ubatili, ni ubatili mtupu. Anajaribu kutoa maonyo kwa watu wengine wasije wakamfuata. Wasije wakamfuata. Na anapohitimisha kwenye ile sura ya 12 anasema, na hii ndiyo jumla ya mambo yote, ya kwamba mtu amche Mungu azishike amri zake. Yaani hii ndiyo jumla ya mambo yote. Uwe na hofu ya Mungu, umche Mungu. Na katika maandiko ambayo tumeyasoma anasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya. Sina muda wa kuelezea ile andiko. Andiko hili kuna mambo ambayo yanaelezea pale, ambayo inaelezea mambo ambayo yanatokea katika mwili. Anasema wasagao watakapokuwa wachache, yani kuna mahali utafika na meno yatapungua uko mdomoni. Anasema wachunguliao dirishani, anaongelea macho yatakapokuwa yamepofuka. Kwa hiyo kuna vitu vingi pale anaelezea pale ambavyo vinatokea katika mwili wako, mwili unapochoka, nguvu zako zitakapokwisha. Ndugu zangu, ni vizuri tukaelewa ya kwamba hatutaendelea kuwa kama tulivyo. Siku zinavyokwenda mbele tunazidi kuishiwa nguvu, na kuna wakati huwezi kuifanya kazi ya Mungu kama unavyoifanya sasa hivi.
Hakika nimetumia muda wangu vizuri wa kumtumikia Mungu ni mzee Mduma. Ninao mashahidi hapa. Kijazi yuko hapa, anamfahamu vizuri mzee Mduma. Huyu mzee amechapa kazi bwana. Amechapa kazi, ameifanya kazi ya Mungu kwa moyo. Nakumbuka wakati nipo kazi kuja siku moja hapa nikakuta anashusha maombi, sema ipo kazi hapa. Kwa hiyo kwa kweli ameutumia muda wake vizuri, ametumia muda wake vizuri, amemtumikia Mungu kwa moyo, amemtumikia Mungu kwa bidii katika kila eneo. Muda hautoshi kuelezea wasifu wa mzee Mduma, lakini yatosha kusema ya kwamba mimi namfahamu mzee Mduma ni mtu ambaye ameutumia muda wake vizuri. Wakati akiwa na nguvu amemtumikia Mungu kwa moyo wake wote. Hali ya kawaida ya kwamba tunavyoendelea mwili unaishiwa nguvu, na kwa hekima zake akiwa ametambua ya kwamba sasa naona nguvu zimepungua na bado kanisa la Mungu lipo linahitaji kuchungwa, yeye mwenyewe kwa hiari yake akasema, sasa naomba nipumzike, nitafanya shughuli ndogo ndogo, lakini sio shughuli kubwa kubwa zinazohitaji kukimbizana huku na kule. Amen. Namna hii hapa, jua kuna jambo. Haleluya. Washirika, sio rahisi sana kutupata sisi wachungaji, tuna mambo mengi. Kwa hiyo ukiona shazi hili la wachungaji liko hapa, jua kwamba kuna jambo, na jambo lenyewe ni kuungana na mtumishi mwenzetu kumwambia hongera kwa kazi nzuri mzee Mduma. Haleluya! Mama mchungaji, Mama Mduma, hongera sana. Inakuwa ni aibu, yaani wala vipendezi. Haleluya. Uwe na kiasi ya kwamba hapa naweza nika nani, lakini vingine tena ukifanya mambo ya huyu naye mambo yake vipi? Lakini shida kijana, kijana kabisa wa miaka 25. Sasa mtu mmoja akasema ana miaka kama ya 30. Sasa baadhi yake mtu akasema lakini huyu naye mbona anajiweka kizee kizee sana, hayo makuta anayovaa tu, kwa nini jamani habadiliki kwenda na tena, mbona anajizeesha mapema namna hiyo? Kazi ya Mungu kwa moyo, kwa bidii. Haleluya. Mwana anaomba amepiga magoti. Yaani ni moto moto.